Mambo vipi mdau wa Bongo Info, niko hapa kukujuza updates za tetesi za usajili, na leo niko hapa kwa ajili ya kukupatia uhakika. Je, Feisal Salum ataichezea klabu ya Simba au hatacheza? So kabla sijaendelea kukufikishia taarifa hii iliyonifikia mezani hapa, nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza unaitazama chaneli hii, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha haupitwi na updates zetu. E bwana, turejee kwenye stori yetu, na stori ya leo itakuwa inamhusisha ni Mtanzania huyu bwana, mchezaji mzuri kabisa Feisal Salum, Zanzibar Finest. Huyu anahusishwa na klabu ya Simba. Sasa stori ipo hivi ya Feisal na Simba. Bwana, mpaka sasa hivi Simba wapo mbioni kuiwinda saini hii, japo kuna ugumu kidogo ambao unaendelea, lakini wako kwenye vikao vya mwisho mwisho. So kuna asilimia kadhaa ambazo zinaonyesha kwamba Feitoto atatua pale Simba kuhakikisha msimu ujao anaipa huduma klabu hiyo. Sasa ishu kubwa ipo hivi, Mo Dewji yupo kuipambania saini ya Feisal, lakini kumeonekana kuwa na tajiri mmoja ambaye anaferisha misheni hiyo ya Feisal kutua Simba. Fei yeye yuko tayari muda wowote mambo yatakapotiki, lakini Azam bado kuna ugumu, na ugumu huo unatoka kwa bosi mmoja mwenye timu ambaye hajawa tayari kumwachia Feisal. Lakini nikikumbusha pia katika kipindi wakimchukua Feisal kutoka Yanga, kuna mkataba, kuna kipengele kimoja kwenye mkataba huo kilichokuwa kikisema kwamba kama Feisal atahitajika kwenda Simba, so watalazimika kulipwa Yanga kiasi cha bilioni 1 ili Feisal aweze kuondoka kuelekea kuitumikia Simba. Lakini ikitokea labda Feisal anaenda timu nyingine, mfano akaenda Dodoma Jiji, akaenda Coastal Union, na baada ya kule Simba akamhitaji na kumchukua, hiyo haitalipwa na Yanga hawata dai pesa hiyo ya bilioni 1, ila tu kama Feisal akitokea pale Azam kwenda Simba, basi Yanga wanatakiwa kulipwa pesa yao. Na mpaka sasa inavyoonekana tajiri Mo yuko tayari kulipa pesa hiyo, kuwalipa Yanga bilioni 1 ili kumpata Feisal. Na hii yote tajiri Mo anataka kufanya usajili mmoja mkubwa ili kuhakikisha anazima upepo wa Clatous Chota Chama ambao kwa sasa umekuwa ukitrendi sana baada ya mchezaji huyo Triple C kutambulishwa pale Jangwani. Wakati pia tajiri Mo akiendelea kutafuta saini ya kuzima upepo huo, amejaribu kugusa Yanga pale, amemtaka Pacome Zouzoua na amemapproach, lakini Pacome Zouzoua ameweza kuchomoa bwana kwa kusema kwamba bado ana mkataba na klabu ya Yanga. Lakini pia amemgusa Stephane Aziz Ki akiwa anataka kumpa kiasi kadhaa cha pesa na kumshawishi arejee pale Simba, lakini Stephane Aziz Ki pia amegoma baada tu ya kuwa amekwisha kusaini mkataba mpya Yanga. Ukiachilia mbali hapo, Tajiri Mo pia ameweza kuenda mbali zaidi kuinasa saini ya Fiston Kalala Mayele. Kama unakumbuka hapo awali nilisogezea story ambayo ikimhusisha Mo na Mayele. Mo alimtumia Mayele pesa, tiketi ya ndege ili Mayele aweze kwenda Zanzibar, aweze kwenda Dubai kwa ajili ya kufanya mazungumzo, lakini Mayele aliweza kuchomoa pia ishu hiyo. Sasa hii inaonekana ni kwa jinsi gani Mo Dewji yuko mbioni kuinasa saini kubwa ya mchezaji ambaye atakuja kuzima upepo wa Clatous Chota Chama. Lakini stori zinazoendelea ni kwamba bado vikao vinaendelea vya kumnasa au kumchomoa Feisal Salum Abdallah katika klabu ya Azam ili kuhakikisha anakuja kuchezea Simba, na kuna asilimia kama 70 hivi 75 ambazo zinaonyesha kwamba Feisal msimu huu lazima aitumikie klabu ya Simba, na bado Simba wanaendelea kupambana kuhakikisha wanainasa saini yake. Je, unadhani mabosi wa Azam wataweza kukubali kumwachia Feisal aliyakuwa kwamba Feisal bado ana mkataba wa mwaka mmoja? Lakini mabosi hao wameonekana kutokuwa na njaa na wao hawahitaji pesa, ila kinachowauma ni kwamba Feisal wametumia nguvu kumtoa Yanga Kumsajili pale, so kirahisi rahisi haiwezekani Simba wakaja kumchukua tu hivi. So bado mazungumzo yanaendelea, lakini yako katika stage nzuri. Usije ukashangaa baadaye Feisal anakuja kutambulishwa katika klabu ya Simba. So lolote linaweza likatokea. Na hiyo ndio ilikuwa update yangu ya leo, nikusogezea kushare na wewe mwana Bongo Info. Kama una sehemu pia ya kutoa na maoni yako kwenye alama ya comment hapo chini. Je, unadhani Mo Dewji kuwinda saini ya Feisal Salum Abdallah ni sahihi au anataka tu kumsaini huyu ili kupunguza mambo yanayoendelea Clatous Chota Chama? Hebu dondosha comment yako hapo chini na usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kama ni mara yako ya kwanza unatazama chaneli hii, ili kuhakikisha tu haupitwi na taarifa zote za kimichezo na burudani. Endelea kusalia hapa kwa updates zaidi.